Kwa hivyo inna kathira, hakika wengi, min alahbari, katika wanachuoni wa Kiyahudi, waruhbani, na wanachuoni wa Kinasara. Allah anasema wengi wao la yakuluna, wallahi wanakula amwala nasi. Mwenyezi Mungu anasema hawa wanakula mali za watu. La yakuluna amwala nasi, wanakula mali za watu, bilbatili, kwa njia ya batili, sio ya haki. Wanatonga kipindi hicho Mtume yu hai. Allah anazungumzia Mayahudi na Wakristo, Manasara. Allah anasema wanachuoni wao wanakula mali za watu kwa njia ya batili, wananyang'anya watu kwa njia ya batili. Tunakuja sherehe, ay ayuha alladhina sadaku Allah, enyi mlimsadikisha Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake. Inna kathira min ulama al-yahudi, hakika wengi katika wanachuoni wa Kiyahudi, al-ahbar ndio al-ahbar, wa ulama an-nasara, na wanachuoni wa Kinasara ndio ar-ruhban, la yakuluna amwala an-nasi bil batil, wanakula mali za watu kwa batili. Wayasudduna, tunaendelea, wayasudduna, na wanazuia. Allah anasema hawa wanachuoni wa Kiyahudi na hawa wanachuoni wa Kinasara huwa wanazuia hawa. Kuzuia nini? An sabilillah, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu au njia ya Mwenyezi Mungu, dini yake wanazuia. Wanazuia hawa dini ya Mwenyezi Mungu kwamba labda watu wasiingie, wasikubali, wasiingie katika dini ya Mwenyezi Mungu, wasiingie kwenye Uislamu. Allah anasema huwa wanazuia hawa wanachuoni wa Kiyahudi na wanachuoni wa Kinasara. Wayasudduna, wanazuia an sabilillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu, watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Allah akaendelea kusema walladhina, na wale ambao, sasa hawa sio katika wanachuoni wa Kiyahudi wala Manasara, lakini Allah akachanganyisha sasa. Huu kazungumza kwenye aya hiyo haijamaliza, akazungumza wanachuoni wa Kiyahudi na Manasara, alafu ndani ya aya hiyo sasa anazungumzia sisi, katuingiza pia katika umahula, katika kosa hili mko mnalifanya, Allah akatuingiza kwenye kundi hili, maana tutakuwa sio watu wazuri. Na ndio maana Allah mbele akasema walladhina, na wale ambao yaknizuna, wanaolimbikiza. Walladhina, na wale ambao yaknizuna, wanaolimbikiza, wanajikushanyia, wanaolimbikiza. Wanaolimbikiza nini? Adhahaba walfiddata, wanalimbikiza nini? Dhahabu na fedha, ni mali ndio inaingia tena, pesa zinaingia. Kwa dhahabu na fedha ndio lugha hiyo ya urahisi kwamba mali hizo. Wanalimbikiza dhahabu na fedha, wanalimbikiza adhahaba walfiddata, dhahabu na fedha, kwa sababu hata wale matajiri sana wanaweka vinoo wale, baadaye huwa haeki pesa, wanaweka vinoo vya dhahabu. Ndio maana Allah anajua kama pesa zilikuwa nyingi, mwisho utanunua vinoo, utakuwa unaweka vinoo vya dhahabu. Kwa haeki tena pesa, anaweka kwa vinoo vya dhahabu. Ndio maana Allah pale linarejea, umetaka wakati wa Mtume kitu hichi kipo, watu kuweka mali zao kwa njia ya dhahabu, vinoo vya dhahabu, na mpaka leo inaonyesha haijabadilika Qur'ani kwa pale kwamba watu wanaweka vinoo vya dhahabu. Sasa pesa ishakuwa nyingi, wanaweka vinoo vya dhahabu. Sasa Allah anasema ile ni pesa, Allah anahesabu dhahabu yale na fedha zile, ile ni mali ile wanaenda kuiweka. Kwa hivyo Allah anasema wale wanaolipikiza wanaweka tu vinoo vya dhahabu vinawekwa tu, vinawekwa vinoo vya dhahabu na fedha, wanakushanya tu. Alafu Allah akasema baada ya kuweka wala yunfiqunaha, sababu kuweka sio kosa, lakini Allah anasema kosa liko hapa, wala yunfiqunaha, alafu hawatoi hizo dhahabu na fedha, hiyo hivyo vinoo vishaekwa havitolewi. Hawatoi wapi? Fi sabilillah, alafu hawatoi kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kama vinavyostahili kutolewa, wakapo watu zaka, hawatoi. Wala yunfikuna, wala hawatoi fi sabilillahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tunakuja sherehe, ai la yuadduna zakataha, hawatekelezi zaka yake. Wala yabudhuluna minha, wala hawatoi hizo zaka zake, wujuha alkhairi, katika njia za khairi. Qala Ibn Umar, amesema sahaba huyu Abdullah bin Umar, alkanzu, kulimbikiza, ma lam tuadda zakatuhu, ni ile ambayo haikutekelezwa zaka yake, ndio kanzu. Kila kitu ambacho kitakuwa mali ambayo haijatekelezwa zaka ndio inaitwa alkanz, ndio hazina hiyo, ndio ile yaknizuna, ndio alkanz, ndio hiyo.
Kisikia alkanzu, mali ni ile ambayo haijatekelezwa zaka yake. Wama addaita zakatahu, anasema kile ambacho utakuwa umekitekeleza zaka yake, falaisa bikanzi. Anasema Abdullah bin Umar, hiyo sio kanzi. Ikiwa kanzi lazima iwe haijatekelezwa zaka yake. Kwa hivyo watu wengi wanaweka alkanz katika benki zao, hawataki kutekeleza zaka, kutoa, hawataki kutoa zaka, wana uwezo. Ndio maana walikuja kuna watu waje kufanya tathmini Zanzibar hapa, wakaja wakakutana na watu wengine wa hapa, wakaende wakapiga tathmini ya watu wa Zanzibar walivyo. Washakuja kufanya tathmini, wakapiga matajiri walioko Zanzibar, watu wenye pesa, wakatizama, wakanaulizia, wanaandika huyo na kisabe gani, wakafanya hesabu yao, wakafanywa na raia, wanasema watu wote kumbe waishi vizuri, pesa zipo. Wala watu hao wakaondoka, waambia tathmini, wanasema pesa zipo, watu hawataki kutoa zaka, wengi Zanzibar wamo. Washakuja watu washafanya, sio watu hapa, kuja mfanye hesabu, wamesema watu wengi sio kwa wanalala njaa Zanzibar, watu wengi kumbe walikuwa na mtu yapo ana chochote, kumbe wanasema sio watu wote maskini sana hivyo, watu wanasema hatoi zaka watu. Wanasema wamesikitishwa, wanasema wameondoka, wanasema watu wengi wana pesa hapa. Anaona mpaka watu mmoja kutoa tathmini wamejua, ukikaa hivi unaona kama huzioni pesa, watu wanazo, hawatoi zaka. Watu wanazo pesa, hawatoi zaka, na wanaotoa wanatoa wanavyotaka wao, sio zaka. Kwa sababu kuna vitu vitatu tofauti: kuna sadaka, kuna zaka, zakatul fitri, na kuna zakatul mal. Vitu vitatu hivi. Kuna sadaka, hii mtu anatoa mwenyewe kwa hiari yake. Sadaka mtu anatoa kwa hiari yake. Mimi natoa mwenyewe kila mwezi nagawa watu, au kila siku mwenyewe, utakuja mtu namgaia jamaa yangu, kaja mtu simjui, natoa mimi kila siku. Ile ni sadaka, unajipendekeza kwa Mola wako. Unachokitaka mwenyewe kiwango, kama utampa nyingi kidogo, utajua mwenyewe, ile sadaka. Alafu kuna zakatul fitri, karibu itafika hii, lazima mtu atoe zakatul fitri, si tajiri si maskini, labda ukose, lakini kama unayo lazima utoe, na lazima uwatolee watoto. Haya, naona watoto, mke umtolee zakatul fitri. Inakuja kesho kutwa, inaitwa watu wanaikwepa hii, wengine wanajiita mimi sina kitu, sina kitu, sina kitu. Naona wanaikwepa zakatul fitri watu wengi. Na mtoto mchanga ndo anatolewa mwanzo, yule aliyozaliwa ndo atolewe mwanzo kuliko wale watu wengine wakubwa. Naona zaka hii ilivyo zakatul fitri, kile kitu kilichozaliwa juzi, imezaliwa jana kitu kichanga, basi kile kitolewe zakati mwanzo yule kuliko wakubwa, kwanza atolewe yule. Kwa hivyo kwa ufupi na uchambuzi wake leo si wakati wake, tunasoma tafsiri ya Qur'an, tunapeana dondoo tu kwamba zaka hiyo, kuna zaka hiyo, kuna sadaka tushaeleza, kuna zakatul fitri inakuja kesho kutwa pia tutaelezwa watu watoe, alafu kuna zakatul mali, watu wengi wanajiwekea kutoa katika mwezi wa Ramadhani. Zakatul mali watu wengi wanatoa ndani mwezi wa Ramadhani, lakini wanatoa sivyo, wanatoa huku wana uchoyo nafsi zao. Sasa sijui tena Allah na hiari yake kuwalipa, lakini wanatoa sivyo Mungu alipotaka. Zakatul mali haitolewi hivyo, anatia bahasha shilingi 200,000 au 300,000 au 500,000, anatia bahasha anapatu, sio zakatul mali. Ukampa mtu 500,000 unasema unatoa zaka, sio ile. Wengine sababu kuna watu wana uwezo mkubwa, mtu anatoa milioni 500, anatoa mabilioni. Kuna mtu bilioni nzima itoe zaka, zile pesa zake alivyokuwa nazo bilioni nzima atoe zaka. Sasa nafikiria nikiwapa watu hii watainuka, nitatia shilingi 500,000. Anatoa 500,000 bahasha, wewe maskini ukipewa umefurahi, unapata sikukuu, unasema naenda kununua nguo za wanangu na nishakula kuku, na nunua na kuku wangu mkubwa jogoo, nitakuwa mimi tayari. Kumbe sivyo zakatul fitri. Hata zakatul ni zakatul mali, kumbe atolewe vile. Mkadirie mtu kwamba huyu nampa kitu aweze kuinuka huyu. Sasa huyu biashara yake huyu milioni 10. Kila mmoja mtathmini kwa mujibu alivyo. Huyu ana biashara milioni 10, nikimtilia kisha shainuka huyu. Mwingine mwakani anaendeleza, anaweza pia tai akatoa, unampa milioni 10. Huyu yeye zaka yake huyu kutoka na biashara yake nimpe milioni 50, alianguka huyu, lakini mtu ambaye mzuri wa biashara kaanguka kapata hasara, huyu namuinua kwa milioni 50, nampa yeye peke yake angalau aje juu. Kama unazitoa 50, 100, 50, 100, 50, mpaka inamaliza pesa yako. Alafu tena wewe mwakani wale unaandika wapi tena unawapa wengine.
Unaweka alama fulani nishampa milioni 20, umempa milioni 15, 20. Angalau vile kwa hapa Unguja utasema mtu milioni 15 anaweza akazungushia, lakini sio laki tano. Laki tano anazungushia nini? Laki tano unalia nini? Basmati ile pesa ya basmati ile ya sikukuu. Laki tano hamna kitu, pengine sitoshe, watoto wamekuzonga, wanataka sikukuu. Kwa sababu tajiri mtu kwa hivyo mtu mwenye uwezo wanasema mimi kumpa mtu pesa nyingi siwezi, na yeye atainuka, simpi pesa nyingi, nitatoa laki tano apate kula. Kwa maana tena hapo sijui Allah na hiari yake kumlipa, lakini sio zaka. Kwa hiyo watu matajiri wengi wanashindwa kutoa zaka. Kwa hali hiyo wanasema mtu akimpa na zitakuwa pesa nyingi, anampa mtu kama ishakuwa zake zile pesa, si zako ati, lakini anafanya kama zake, nikimpa zitakuwa nyingi, kani zako zile. Zile pesa za zaka si zako. Na ukimwambia hivi mtu anahamaki, si zako. Pesa unaomba utoe zaka si zako. Au zake zile, si zake zile ati kisheria. Si zake zile. Sasa si zako, wape watu, unaumia nini? Watu hawawezi, maskini. Hawawezi. Ndio maana wakaona hamna mtu mmoja. Si ustazi, si nani. Wote wanatiliwa laki moja, laki moja tu. Laki moja, laki mbili tu. Anakwambia zaka yako yeye. Tena unapokea unasema itanisaidia mchele tu. Lakini sio zaka kumuinua mtu, laki mbili haimuinui mtu wala laki tano. Kwa hivyo wana uchoyo matajiri, wana uchoyo. Na siku ya kiyama watasimamishwa na mali zao hizi, watasimamishwa. Na wakija wakafeli hiari yao, hakuna tena kurudi duniani. Duniani urudi tena. Kwa hivyo tunaambia kama zaka anatoa hivyo endelee, wate kwenye bahasha laki mbili wape watu wapake foleni. Umeweka tu nje unazalisha tu, unaweka foleni na tutele, ndio ni zaka tole vile ati. Kama umeweka tutele nje na hapa watu tele wanawake wanakuja hapa na hapa, ile si zaka, ile sadaka. Ile sadaka zaka itolewe hivyo, hata mtu hajui zaka, unamfuata mtu, unazungumza naye, unaambia za mzigo wako hapa. Huu hapa milioni 10 yako hii hapa. Ya, ufiche tena huu, kaanzishe mambo yako na biashara. Mimi kwa heri. Huyo ndo zaka ati waambie watu jamani kuna pesa natolewa, watu wamekaa nje tele. Ndo watu wengi matajiri wanafanya hivyo ili kujionyesha kwamba anatoa pesa tutele, maskini umekaa nje. Si zaka ile. Narejea tena, si zaka. Zaka iko hivyo. Ndio maana kuna watu wachache wataenda peponi. Watu wachache, matajiri wachache ndio anaweza kumpa mtu pesa nyingi, wengi hawawezi. Atatoa mtu kwenye mipira, atatoa mtu kwenye mambo ya upuuzi, lakini mambo ya zaka hakupi pesa. Kwa hivyo watu wamefanya tathmini, wamesema Zanzibar watu wote kumbe zaka inaweza kafika. Kwa sababu zaka kisha kumpa mtu mwakani, mwakani umpe mtu tena, unaweza kumaliza mtaa. Mtaa unaweza kumaliza tajiri kama una, kwa sababu ushapa tushajua nyumba hii ishapeleka, kuna mtu mmoja mmempa kiume milioni 10 nyumba hii, sipeleke tena nyumba hii shamba milioni 20, nyumba hii una nyumba zako pengine 50 ushazipata mtaani, mwakani ushazitia alama huwapeleke tena na hapo wengine, unamaliza mtaa mzima, kila mtu mambo yake asimamie mazuri. Kila mtu ansafiri anasema naenda Dubai sasa hivi. Watu waenda Dubai, watu tena wapanda ndege, kumbe ndio unapandisha ndege. Watu hao Dubai waenda kuchukua, waenda kuchukua nguo, waenda kuchukua nini, wewe mwenyewe huni fahari. Lakini wanaona nitakutana kwenye ndege hawa. Nikikutana kwenye ndege hawa watakuwa mie itakuwa sina maana kwenye ndege, kapanda ndege na mimi nimepanda. Hiyo ndio hali watu. Zaka masahara. Watu wengi hawatoi zaka huko. Sadaka twantoa. Zaka wengi hawatoi. Na Mwenyezi Mungu anasema mtu aliyekuwa hatoi zaka aenda kumchoma siku ya kiyama. Sasa mtu hiari yake. Aendelee kutia laki moja, 50,000, tia hiyo 50,000 wape watu na uchoyo wako. Nafsi imejaa uchoyo. Kumpa mtu pesa nyingi anashindwa. Kwa hiyo ndo hapo tumefika. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatuambia hapo. Wala yunfikunaha, wala hawazitoi. Wala yunfikunaha, wala hawatoi. Allah anasema hizo dhahabu na fedha mali zao. Tunarudi tena, Allah anasema mali hawatoi. Hapa imekusudiwa zaka ile, zakatul mali imekusudiwa hapa. Ile inatolewa mwaka mpaka mwaka. Zaka ile inatolewa mwaka mpaka mwaka. Sadaka kila siku unaweza ukatoa, lakini ile Mwenyezi Mungu anasema mpaka mwakani toa. Watu wanashindwa kutoa.
Hawawezi, watu wengi hawawezi kutoa, na nyingine zinarudi kwao. Mtu kama alikuwa atoe milioni 500 zaka yake anatoa milioni 200, afanisha mwenyewe mfuko wake mwenyewe. Anaanza kwenye mfuko wake mwenyewe, anasema hizi naona sizimalizi, aanze kama mwenyewe ndio kutumia tumia ovyo, ndio zile zile za watu maskini. Wala yunfikunaha, Allah anasema hawatoi hizo zaka mali zao hizo, fi sabilillah, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Fabashiruhum, basi wape bishara njema, bishara wape bishara mbaya. Fabashiruhum, basi wabashirie hao, biadhabin alim. Allah anasema wabashirie hao kwamba kuna adhabu kali inasubiri. Allah anasema watu waliokuwa hawatoi zaka kuna adhabu kali. Faida yake ni siku ya kiyama Allah akakunguze kwa mali. Mali yenyewe utaacha hapa hapa. Mali yenyewe utakuja kurisi watu wengine watakuja kuitumia vibaya. Wewe ulikuwa mpaka zaka hutoe unailinda. Kuna watu watakuja kuitumia mambo mabaya hiyo. Faida yake nini? Unakuja kulewea watoto hiyo. Mara watoto wako wanakuja kulewa wanavuruga. Wewe zaka umeshindwa, si bora ungetolea zaka ukiacha mali safi. Kwa hivyo Allah anasema fabashiruhum, wape bishara, wabashiria hao biadhabin alim, adhabu yenye machungu. Alim yenye machungu ndo kali. Allah tawazibu adhabu kali hao. Fabashiruhum biadhabin alim yauma yuhma, Allah sema siku itakaonguzwa. Yauma yuhma, siku itakaopigwa moto, alaiha, juu ya hizo mali zitabua moto zile mali, mamali yale ya duniani. Allah atafanya kama ni kitu siku ile, Allah atajalia kama kitu fulani, alafu lakini ayapige moto, na utaambiwa hizi ndio zile mali zako zitakuwa zinaunguzwa moto siku ya Kiyama. Yauma yuhma, siku itakaounguzwa moto, alaiha, juu ya hizo mali zitaunguzwa siku ya Kiyama, fi nari jahannam, zitatoka katika moto wa jahannam zile mali zako. Ikishakutiwa katika moto wa jahannam, fatukwa, alafu tena hapo atababuliwa, fatukwa, alafu ataunguzwa, biha, kwa mali hizo, jibahuhum, vipaji vyao vya uso. Itakuwa inapitishwa kwa mfano kama pasi vile inapitishwa ile mali yako, alafu tambua hii ndio ile mali yako, alafu unapigwa nayo ya uso. Sasa tazama kazi. Wakati duniani kuichukua ile pasi moto ukaweka usoni huwezi. Ile pasi moto ishapata moto kuliko ile pasi ujiweke usoni huwezi. Leo ichukue mali yako ile, alafu Allah anaipitisha usoni katika nyuso zao. Fatukwa, basi pataunguzwa, biha, kwa hizo mali, baada ya kushapigwa moto, jibahuhum, taunguzwa mapaji yao ya uso. Sasa mengi jamu hiyo, jibahum, mapaji ya uso, yataunguzwa mapaji yao ya uso. Kwa maana Allah anaanza usoni, watu kuanza kuadhibiwa waliokuwa hawatoi zaka wanaanza kuadhibiwa katika nyuso. Alafu Allah akasema wajunubuhum, alafu pataunguzwa nini pia? Mbavu zao. Na mbavu. Na wanachuoni wanasema hizi sehemu zote zilizotajwa zinauma kwa binadamu. Wanasema hizi sehemu zilizotajwa zinauma hizi. Tangu duniani sehemu hizi zinauma, mtu akikugusa anauma, mtu akikutia kitu kimoto usoni unauma, akikutia mtu kitu kimoto katika ubavu unauma, mtu achaje kutia kwenye pasi moto akutia hapo kwenye ubavu hapo, utakaporuka wewe unaruka huko, sababu inauma ati. Kwa hivyo Allah anataja sehemu zinazouma, anasema tutaja kuwaunguza hizo mali zao, tutawaunguza ujuhuhum, nyuso zao, wajunubuhum, na mbavu zao, wadhuhuruhum, na migongo yao. Sehemu tatu zimetajwa, zote zinauma kwa binadamu hizo. Mgongo unauma, mtu akutia kitu kimoto. Kwa hivyo Allah anasema hiyo ndio hali siku ya Kiyama, tutawaunguza miili yao sehemu hiyo, usoni na mbavuni na migongoni. Alafu akiunguzwa wataambiwa hadha ma kanaztum, haya ndio mliokuwa mkialimbikiza, ndio ile ya kinizuna, haya ndio mliokuwa nyie kanaztum kilimbikiza, si mlikuwa mkiweka mali hizi ndio hizi. Leo imegoka pasi, ile mali yako ndio ile mali yako ile ya duniani. Ataambiwa hadha ma kanaztum, haya ndio mliokuwa mkialimbikiza, li anfusikum, mlikuwa mkilimbikiza kwa nafsi zenu wenyewe, mnaona raha kuweka mali, hamtaki kutoa zaka, hamtaki kutoa. Leo hizi hapa zinakuteseni leo. Leo mnaadhibiwa kwa mali zenu wenyewe leo. Fadhuku, alafu atambua onjeni, ma kuntum, yale mliokuwa, taknizuna, mkilimbikiza. Onjeni leo malimbikizo yenu haya. Hii imekuja kwa fi'il mudhari, ma kanastum fadhuku ma kuntum Taknizuna, onjeni hayo mlikuwa mkialimbikiza, onjeni. Kwa hiyo hiyo ni adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa kwa wale ambao wanalimbikiza mali, wanaolimbikiza mali zao hata kutoa. Na wengi kutoa zaka na mali itapungua. Watu wengi Waislamu, lakini wakitoa zaka na mali itapungua, lakini Allah anaahidi mali anaizidisha. Maana Mwenyezi Mungu yeye anasema mkitoa mimi nazidisha. Shetani anakuambia ukitoa itapungua mali. Sasa sisi tutamfuata nani? Allah anakuambia ukitoa mimi nakuzidishia. Shetani anakuambia ukitoa itapungua. Sasa nani wa kufuata hapo? Ni Allah peke yake. Allah ndo anasema kweli, tumfuate Allah kwamba ukitoa inazidi mali, haipungui. Mali inazidi. Ukitoa mali inazidi, haipungui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya inayofuata akasema inna iddata shuhuri. Sasa nakuja katika mpango mzunguko wa mwaka wa dunia unavyoenda na inapatikana mwaka unapatikana vipi. Allah anatuonyesha kwamba dunia alivyoiumba akaiumba ndani yake miezi, alikuwa kishaitayarisha miezi yake iwe mingapi, eh? Ndio akasema inna, hakika iddata shuhuri, hesabu ya miezi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu miezi ithna ashara shahra, ni miezi 12. Hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Miezi 12. Fi kitabillah, Allah anasema katika kitabu cha Allah, ndani ya Qur'ani miezi ni 12. Na sisi ndio tunahesabu kwa Kiarabu. Tukichanganya Ramadhani huu na mengine ya Kiarabu inakuja yote, Shabani, Ramadhani, Rajabu, yote miezi 12 tu. Miezi yote ni 12, afu inarejea tena. Ukifika 12 unarejea tena, hesabu ndio ile ile. Miezi ni miezi 12. Na hata kizungu wamefanya hivyo hesabu yake miezi 12. Kwa hivyo Allah anasema miezi ni 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa samawati, alipotoka siku aliumba mbingu, wal ardha, na ardhi. Allah anasema toka siku aliumba mbingu na ardhi miezi ni 12. Tangu Allah anaumba mbingu na ardhi, kisha yeye kwamba miezi itakuwa 12. Mujibu wa mzunguko wa dunia itaenda miezi 12. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema katabahu yauma khalaqa samawati wal arda fil kitabi al-imami, Mwenyezi Mungu ameandika hilo toka aliumba mbingu na ardhi katika daftari kubwa, alladhi inda Allahi, daftari hilo kuliko mbele ya Allah, kisha andika miezi ni 12. Alafu Allah akasema minha, miongoni mwa hiyo miezi 12 kuna arbaatu hurum, kuna miezi minne mitukufu. Katika 12 kuna miezi minne mitukufu. Katika miezi 12 kuna minne mitukufu. Minha arbaatu shuhuri muharramatu, ambayo iko mingine mitukufu, hiya nayo Dhulqaada, mfungo pili, miezi mitukufu minne ni mfungo pili, wa Dhulhijja mfungo tatu, wal Muharram na mfungo nne, wa Rajab mmoja kwa peke yake umejitenga mwezi wa Rajab. Hii ni miezi minne Allah akaichagua miezi minne mitukufu tangu alipoumba mbingu na ardhi. Lakini baada ya kuja Nabii Muhammad akamletea mwezi huu wa Ramadhani, haumo katika miezi minne mitukufu, lakini mambo yake makubwa kuliko hii miezi minne mitukufu. Kwa hivyo Allah anasema ndani yake kuna miezi minne, minha arbaatun hurum dhalika dinul qayyim. Allah anasema hiyo ndio dini iliyo sawa. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyo sawa. Ai dhalika shar'ul mustaqim, hiyo ndio sheria iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna, basi msizulumu fihinna, ndani ya miezi minne mitukufu hiyo msizulumu wa anfusakum, msizulumu nini? Nafsi zenu.
Allah anasema kwenye miezi minne mitukufu tusizulumu nafsi zetu. Miezi minne, miezi iliyobakia si kama tuzulumu, pia tusijizulumu, na hususa Ramadhani umeushinda zile fadhila zake na kheri zake, umeushinda miezi minne mitukufu. Kwa maana Ramadhani pia mtu asije akaudhulumu, akaona imetajwa minne mitukufu, Ramadhani kutajwa Ramadhani ndo kabisa, usije kufanya zulma ndani ya mwezi wa Ramadhani yoyote, zulma ukafanya maasi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizulumu ndani ya miezi minne hiyo, anfusakum, nafsi zenu msizulumu. Waqatilul mushrikina, wapigeni, piganeni na washirikina, kafata, wote mupigane nao katika kuitetea dini ya Allah. Kama yuqatilunakum, kama wao wanapokupigeni, kafa, kwa wote. Wao shirikina wakupigeni kwa wote, na nyinyi wapigeni kwa wote. Wa'lamu, Allah akamalizia aya kusema jueni, anna Allaha, jueni kwamba hakika Mwenyezi Mungu ma'al muttaqin, jueni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wamchao. Ma'al muttaqina, pamoja na wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.